Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya masikitiko ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kutokea kwa beki wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club, raia wa DR Congo. Hapa tukienda kumwongelea Shadrack Isaka Boka. Shadrack Isaka Boka ni miongoni mwa wachezaji ambao waliweza kupata nafasi ya kuichezea klabu ya soka Yanga Sports Club katika mchezo wa klabu bingwa barani Afrika dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Al Hilal Omdurman, ambapo mchezo huo uliweza kumalizika kwa klabu ya soka Yanga kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0 pale nchini Mauritania. Sasa wakati mchezo huo ukiendelea, kumbe Shadrack Isaka Boka alikuwa amempoteza mzazi wake ambaye ni baba yake, ambapo kupitia klabu ya soka Yanga Sports Club katika mitandao ya kijamii wameweza kuthibitisha Shadrack Isaka Boka ameweza kufiwa na baba yake, ambapo kupitia mitandao ya kijamii Yanga Sports Club wameweza kuandika hivi: Tanzia, uongozi wa Young Africans Sports Club tunapenda kutoa pole kwa mchezaji wetu Shadrack Boka kufuatia kifo cha baba yake mzazi kilichotokea tarehe 11 mwezi wa kwanza mwaka 2025 nyumbani kwao Kinshasa, DR Congo. Uongozi wa Young Africans unaungana na wafiwa wote katika kipindi hiki kigumu cha majonzi na unawataka wanafamilia wote kuwa na subira. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi. Amina. Huyo ni Shadrack Isaka Boka akiwa amempoteza mzazi wake, ambapo tunaona taarifa hii imeweza kuwagusa watu wengi, kwa sababu ukimwangalia mchezaji huyu aliweza kuipigania klabu ya soka Yanga kuhakikisha inapata ushindi, kumbe nyuma ya pazia mchezaji huyu tayari alikuwa amefua na baba yake. Kama Top 5 Media tunamwomba Mwenyezi Mungu aipumzishe roho ya marehemu mahala pema peponi. Amin. Kila nafsi itaonja umauti. Bwana, kama ni Mtanzania mshabiki wa Yanga, na pia una nafasi ya kwenda eneo la comment kutoa pole kwa mchezaji huyu Shadrack Isaka Boka kwa kuweza kumpoteza mzazi wake, kwa sababu tunaona kwa upande mwingine Mwenyezi Mungu amempenda zaidi yetu sisi binadamu. Kwa hiyo nenda eneo la comment kamfariji Shadrack Isaka Boka, miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya vizuri katika kikosi cha Yanga Sports Club.